Time, one time, one time,
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
one time,
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
one time, one time.
Tumefika ama hatujafika? Mikinduri bwatogaria. Bwatogaria ntobeto. Nataka kusema Kenya tuko na sheria ya kukubali ya mtu kutembea pahali popote na kuuza sera zake. Lakini Kasongo unatumia wabunge wetu vibaya, na tunakuelezea antu betu ankobwera twetekeria tutumirwa bothuku, twetekeria oye iyo ringa mutonyo kwe itorie twendene methega ntegurugire ita rionthe woni nte wenu woni nte muthoni wenu riu no mbere ntiumba kwiyatiania no mbere ntioria kwiyatiania. Wacha nitangaze nikiwa hapa, hatuna vita na mtu yeyote, lakini tuheshimiane. Tufanye nini? Tufanye nini? Na kiwaangalia nyinyi watu wa Tigania East, antu betu ba Mikinduri, oni mbeyete amaita maingi muno tema ndena atongerie benu tema ntaretete Kasongo, lakini kama Kasongo amenitenda mimi, kama Kasongo ametenda Wakenya wote, anatudanganya kila wakati, si tuko na haki ya kuja kuambia? Tutena haki ya kuyobwera tubeto? Tobwera kana tutabwera? Tuambie ukweli. Ila shida tuko naye. Na mimi niwaambie, mulisikia nikisema sisi tunataka kuambia watu ukweli, mjue ukweli wa mambo. Lakini shinda ya watu kuambiwa na kupewa pesa kuleta vurugu, antu beto bwetegeria, antu beto itu bwetegeria ito, antu beto twatolana ndamu, twatolana hehe. Hakuna maana ya vita. Sisi watu wa chama cha DCP ni wapenda amani. Ni wapenda nini? Ni wapenda nini? Ende tusivurugwe, wacha mtu auche sera zake. Lakini sababu wengine hawana sera, ndio sababu wanaleta vita, sio? Unajua mbunge wenu ndio rafiki yangu, na tulikuwa tunateswa na yeye na Moi wakati huko wa 96, na alikuwa mtu wa kupigania ukweli, lakini amekuwa mtu wa kuchukua pesa 8 za uongo kuleta vurugu, na anapiga ndugu yake. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? So wacha ni watume kwa Mpuru wa Bori. Mporo, wacha nikwambie, Linturi ni ndugu yako, usimrushie mawe, usimrushie mawe. Wewe ni kiongozi Meru, heshimu watu. Hawa watu wako hapo wanakupigia kura, wananipigia kura, na mimi nimekuwa tukifanya mambo hapa Tigania ama namna gani? Twendaneni antu betu tebuo, twendaneni antu betu tebuo, tweya twabwira sera sietu, either bwetegerie kura kana burie tema, lakini mbeye twabwenderia sera ya ondo huwa kuthikira Tiania boriu atia, sababu ni mtu wa DCP, na tunasema DCP sikiza, sikiza nini? Alafu niwaulize, mimi ni mtu anasema Kasongo ni one term. Wangapi wa one term hapa Kasongo? Kasongo ni one term. Watu wa Tigania East, Kasongo ni one term. Kasongo ni one term. Mikinduri. Mikinduri, Kasongo ni one term. Ni one term. Nataka muongee Mpuru asikie ya kwamba Kasongo ni one term. Aram one term. Kasongo ni one term.
Na wakati tuko hapa Kasongo ako makutano, ako Meru Town. Mimi wacha nikuambie Kasongo, wewe umetuchukulia ufala, na mimi sio mtu anakuanga mtu wa vita. Mimi ni mtu mnyenyekevu. My friend, wacha kutumia watu wetu, wacha kutumia idara ya serikali kututisha sisi. Mimi nilisimama na wewe, mimi nilisimama na wewe, nilikupeleka. Nisikizeni, mimi nikiwa hapa mkutano wa 26 March 2010, mimi nilisimama na Kasongo nikafanya mkutano hapa kabla aende Hague. Nilienda Hague mara 16 mimi nikisimama na yeye. Kumbe wewe nilikuwa nafikiria kweli haungehusika na mauaji na vita na fujo. Sasa unanidhihirishia ya kwamba wewe ni mtu wa kupanga vita, ni wewe mtu wa mauaji. Na sasa kutoka sasa mimi nataka kusema watu walio na damu mikononi yao hatutawakubali, na ni lazima tuseme siasa ya kupeleka Kasongo nyumba. Kasongo ni wapi? Kasongo wanta? Kasongo wanta? Sasa wacha nimalizie. Tuko na kiongozi hapa, party leader wangu wa DCP ambaye ni mtoto amezaliwa na mama hapa, Rigathi Gachagua, ambaye ndiye party leader. Yes.
Haya. Haya. Mikinduri oye! Mikinduri oye! Tigania oye! Andũ a Tigania mũrĩega? Nimekuja nyumbani. Mtoto wenu kiana kia mwari, mumenikaribisha, mumenikaribisha. Tigania oye! Mikinduri oye! Andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩ o kuo? No mwĩyũmĩrĩirie ona twahithĩrĩrio nĩ Kasongo. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Sasa mimi nimekuja nyumbani, na unajua huyu Kasongo mimi ndiye nilimleta hapa, si ndio? Akanifukuza kwa serikali, akafukuza Linturi, akafukuza Justin Muturi. Sasa anataka kunifukuza nyumbani hapa Meru. Mtakubali? Watu ya Mikinduri mtakubali? Mtakubali Kasongo anifukuza nyumbani? Mumenikaribisha? Ati mjumbe yani walisema ati siwezi fika Mikinduri. Nimefika sijafika? Nimefika sijafika? Nimefika sijafika? Hapa ni Mikinduri. Hapa ni Mikinduri. Riggy G yako hapa hako. Mimi nataka kujua watu ya Mikinduri. Nimekuja kusikiza ground. Watu ya Mikinduri mnasemaje? Hata Mikinduri mnasemaje? Semeni Kasongo asikie Mikinduri mnasemaje? Semeni Soprano asikie mnasemaje? Semeni Amburi asikie mnasemaje? Hapa ni one term. Hapa Tigania East. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe mwizi, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe adui ya Watigania. Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wewe Kasongo unacheza na Wameru, unacheza na Watigania. Hawa ni dume, hawa ni watoto ya Maumau. Wewe peleka vita Nairobi, peleka vita Kisumu, peleka vita kwa Sugoi. Usithubutu kuleta vita hapa Tigania. Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ni mwizi si mwizi? Nani aliua Gen Z? Nani amepora mali ya Kenya? Nani ameharibu uchumi? Nani amefuta Wameru kazi? Nani ameharibu miraa? Wewe Kasongo unazuia sisi kuja Tigania kwa sababu tutaambia ukweli. Biashara ya miraa, mtoto wako na Aden Duale ndio wameingilia miraa, ndio watu wamepata shida. Na wewe Kasongo lazima tukufukuze.
Tufukuze Kasongo, tusimfukuze? Ainuke kana kainuke? Ainuke kana kainuke? Mimi naomba ndugu yangu Mburu Mtuamburi, tafadhali mheshimiwa, hawa watu walikuchagua. Mbona wewe unatuma watu hapa na mapanga? Aende. Aende. Mburu Aburi aende. Msaliti aende asiende? Wangapi wanasema Mburu Aburi aende, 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 aende? Mimi nauliza. Aende. Aende. Tulia kidogo. Ngoja kidogo niulize.